Ya, ni ndani ya Masesyo Online TV uchambuzi, na leo ni habari za michezo tunazoziongelea ndani ya Masesyo Online TV. Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, habari zote za michezo zinazojiri, mambo ya usajili, mambo ya kumfukuza kocha, mambo yoyote ambayo yatajiri kwa muda huo. Na ikumbukwe jana Simba waliweka press conference, yani naongelea Simba waliweka mkutano ambao waliitisha watu wengi na watu wajitokeze sana kuhusiana na mambo yao ya timu inavyoendelea. Na leo watu wengi wamejiandaa sana kwa pambano, mashabiki wametema sana pale uwanja wa Taifa. Ni kitu ambacho experience ambao Simba wanaichukua leo na Yanga experience wataoichukua leo ni experience kubwa, kwa sababu kila Yanga anatamani kukutana na Simba wachuane vikali, na Simba anataka kukutane na Yanga wachuane vikali. Kwa hiyo ukija kucheki ni kitu ambacho kinaonesha statistiki ya mpira wa leo itakuwa ni kubwa sana kuzidi statistiki ya Yanga na Simba wanazowekaga kwenye mechi za nyuma, aidha wakiweka kwenye mechi ya Stand United au Prison Mbeya City. Lakini ukija kucheki game ya leo ni game ambayo haitabiliki hata kama mpira dakika 90, ukiangalia game itavyoenda ni tofauti, kwa sababu Yanga anataka ushindi na Simba anataka ushindi at the same time. Kila mtu anataka ushindi kwa muda ambao ataufanikiwa. Na ikumbukwe mchezo wa leo kati ya Simba na Yanga, mtu atakayekosea ndo atapigwa, na ndo ilivyo. Mtu ukienda out of possession utapigwa na Simba. Yanga akienda out of possession atapigwa na Simba, na Simba akienda out of possession atapigwa na Yanga. Ndo kitu ambacho kimebaki tunachokisubiria mpaka sasa. Hata Mwalimu Kashasha anaweza katushauri kupitia mambo haya. Usisahau kusubscribe chini ya video hii pia na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kumaliza.